Habari, karibu pote ulipo, this is Ofmae Cad. Leo tunakukaribisha tena katika somo letu zuri, tutajifunza AutoCAD. Somo lililopita tulikuwa tunazungumzia groups hizi hapa, jinsi gani unaweza ku group drawing yako, jinsi gani unaweza ku group items zaidi ya moja, jinsi gani unaweza ku activate, jinsi gani unaweza kuziweka off. Leo tutazungumzia hizi utilities. Kama wewe ndio kwanza unatizama Ofmae Cad, nikushauri, na kama wewe ni umejitoa na ni mwanafunzi ambaye unataka kujifunza AutoCAD, usiache kusubscribe kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya AutoCAD yote basic kuanzia mwanzo kwa beginners na wale watu wote ambao wanataka kujifunza AutoCAD in advance. Pia unaweza kujifunza. Masomo mengi yaliyopita tulikuwa tunazungumzia icon zote jinsi gani zinafanya kazi, mpaka leo tumefikia kwenye utilities. Nikukaribishe, nisipoteze muda, nikuoneshe jinsi gani hizi utilities zinaweza kufanya kazi. Mara zote tumekuwa tukizungumzia hizi icon unaziona kwenye AutoCAD, lakini unakuwa unashindwa kujiuliza, unashindwa kujua kwamba jinsi gani zinaweza kufanya kazi hizi icon zote. Bila kupoteza muda, kama kawaida, hapa kuna kitu kinaitwa measure. Kwenye measure hapa unaweza uka measure distance za aina yoyote ambazo unazitaka. Kuna radius, kuna angle, kuna area, kuna volume, inategemea na kitu gani ambacho umechora kwa muda huo. Hivyo unaweza ukapata area yake. Kwa mfano, let's say tunachora labda line. No. Okay. Before doing anything you have to enter your units first. Hii unit tulishaonyesha jinsi gani unaweza kuweka units zako. Kama itakuwa inakusumbua unaweza kupitia somo letu. Mwanzoni kabisa tulijifunza ni jinsi gani unaweza kuweka units zako na kuchagua unit gani ambayo unataka itumike. Nimechagua units pale kwa sababu nataka kuonyesha mfano mmoja wa kupima area. Let's say area yetu, let's change these units. Okay. Tubonyeza unit pale. Sasa tunatumia meter, let's use meters. Ngoja tutumie mita ili iwe rahisi. Tunachukua polyline yetu hii, tuchora pale. Let's say huku ni ngapi? Mita 5. Press enter, na huku tuchora mita 5 na press enter, mita 5. Kwa hapa tushajua kwamba hii hapa ni square yetu. Ukija ukiweka dimension hapa, tutajifunza mbele jinsi gani unaweza kuweka dimension na jinsi gani unaweza kuongeza size ya text na kuifanya vile dimension uwe ziwe vile ambavyo unataka wewe mwenyewe. Okay, let's say hapo hii tunayo rectangle yetu. So rectangle, any square it is a rectangle, but the difference is it has got all these sides are same, both four sides are same. Okay, both sides are same. Sawa, tunakuja kwenye measure hapa ya kwanza. Let's say kwenye distance, unabonyeza pale mara kwanza distance, hapa chini atakwambia specify first point. Uta specify pale, uta specify first point yako pale ya kwanza na ya pili. Ukishamaliza pale utakuja utasoma chini pale hapa. Itakwambia nini? Delta x ni 5, distance ni 5, xy plane ni 0. Hizi nyingine zote achana nazo, angle sijui na nini, fuatisha hii distance hii hapa. Ukishasoma distance ni 5, does it mean kwamba mita hii kutoka hapa mpaka hapa ni mita 5? Okay, kumbe kutoka hapa mpaka hapa ni mita 5. Kwa nini tunajua ni mita 5? Kwa sababu kwenye units zetu kule mwanzoni tuliposet, tuliset ni units zipo 5. Ukija ukipima tena kutoka let's say distance tena uta press D pale kama unataka kupima distance tena kutoka hapa mpaka hapa, utakuja hapa chini utakimbilia. Utakuja hapa chini utakimbilia, atakwambia okay, there is something wrong. Utameasure pale, utakuja hapa utameasure, utaweka distance kutoka hapa point ya kwanza na ya pili. Hapa chini kwenye distance upesi upesi utakuja kusoma hapa chini, itakwambia oh, kumbe distance kutoka hapa mpaka hapa ni mita 5. Okay, kumbe ni mita 5. Sawa, hiyo ndio distance ya kwanza unaweza kutumia. Let's draw another cycle here. Let's draw a cycle kutoka hapa mpaka hapa labda. Okay, tuna square yetu ambayo iko na cycle ndani yake.
Tunakuja tunapima nini? Radius. Tukija tukipima radius hapa hii kwenye kupima radius una select tu ile nani yako, duara yako tu basi. Itakwambia tu diameter yako ni 5, radius ni 3. Radius ni 3 hapa kwa sababu imefanya nini? Round off. Round off 0.5. Ndio maana unaona ni 3, lakini ni 2.5. Ukitaka uje uone nani vizuri, ukitaka kuja uone hizi precision vizuri, kwa mfano hapa tubonyeza escape, ta cancel. Kwa mfano hapa nakuja na measure radius hii. Napima pale. Diameter itaniambia 5, radius itaniambia ni 3. Wakati radius ikiwa 3, diameter itakiwa 6, lakini hapa nasema radius ni ngapi? Ni 3. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu precision huku sisi kwenye units, ukibadilisha units hapa tukuja kwenye units, precision yake tumeweka ni 0, lakini tukija tukika let's say precision ngoja ziwe hizo hapo mbili, double nini hizo double digits kwenye precision, tutasema okay. Alafu tutakuja tutapima tena diameter yetu hapa, tutapima radius. Ukishapima radius itakwambia pale ni 5 meter point 00, wakati radius ni 2.50. Okay, kumbe sawa, nani yetu ilikuwa iko sawa, ila nani zetu ndio zilikuwa kidogo zimechanganya. Okay, ukija kutaka kupima angle uta select pale, atakwambia specify arc, radius, line au whatever, uta specify wewe mwenyewe. Ya kwanza ile pale, ya pili ile pale. Baadaye hapa atakwambia angle ni ngapi? Ni 90, na tunajua kwamba kila rectangle yani ni pembe angle zote za rectangle zinakuwa ni nyuzi 90. Yes. Otherwise I mean rectangle huwa inatengenezwa na angle 90 zinakuwa zipo nne kote. Hata pia square ndivyo hivyo hivyo. Ndio maana tulivyopima hapa tukapata 90. Kama nitakuwa nimekosea unaweza kunirekebisha hapo chini kwenye comment. Excuse me. Hapo chini utaweza kunirekebisha kwenye comment, utaniambia kwamba ni jinsi gani inatakiwa iwe kwa wale wazee wa hesabu. Okay. Now tunakuja kwenye kupima area. Ukitaka kupima area atakwambia measure the first corner, specify first corner. Utapima kona ya kwanza, kona ya pili, utapima kona inayofuata. Ukishamaliza utapima kona ile pale inayofuata. Ukishamaliza utapress enter. Itakwambia area ni sawa sawa na 25. Okay. Perimeter ni 20. Kwa hiyo perimeter atakupa pale, atakupa kutoka hapa mpaka hapa, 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 hapa. Tunajua kwamba perimeter ya square ambayo iko na both sides iko na urefu wa mita 5, kwa hiyo perimeter yake itakuwa ni 20 mita. Lakini area ndio hii hapa, hii area inasoma hapa area. Angalia kasa vizuri, area yako inasoma ni 25. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi gani unaweza kutumia kumeasure hizi kitu chochote unachotaka kumeasure, utakuja utameasure hapo. Utameasure hii measure inatumikaga sana sana kwenye nini? Hii measure inatumika sehemu ambayo unataka kuconfirm kwamba kutoka hapa mpaka hapa. Unataka kuonyesha dimension, ila wewe mwenyewe kwenye kazi yako unataka kuconfirm kutoka hapa mpaka hapa ni ngapi. Unakuja tu pesa pesa una measure hapa distance labda kutoka hapa mpaka hapa, unakuja unaangalia hapa chini itasema okay, distance sawa na 5. Okay, unaendelea kuchora. Sawa. Hii icon hii kazi yake ni quick select unasema. Nitakupa mfano hapa. Hapa kuna circle hiyo hapo, hapo kuna rectangle hiyo hapo, hapo kuna line hiyo hapo. Sawa, let's do this by color, tutumie by color. Let's say this one should be red and this one will be magenta, and this one let's make it as a cyan or green. Yes, green. Okay, sawa. Sasa hapa let's copy some items. Let's copy these items and then we'll see how this works. Okay, kwa hiyo hapa tunakuja kuna quick selection. Quick selection hii inatumikaga labda unataka kuselect items kwa kutumia hii quick selection. Hapa utachagua option unayotaka, apply to entire drawing, okay? Object, multiple polylines, au utachagua object ambazo unataka kuzinani pale. Sisi tutasema multiple. Tutasema multiple kwa sababu tunataka object zote. Hatuchagui sisi kwamba ni polyline, ni circle au ni line, ila tunaweka multiple kwamba zote polyline, line, arc na zote zote zote. Hapa properties hapa tutachagua kama ni layer, utachagua ama ni color, nini. Hapa hatuna layers.
Tuna colors. Kwa hiyo hapa tutachagua kwenye color. Okay. Kwa hiyo hapa rangi gani sasa nataka ni select? Hapa nataka labda tuseme zenye green zote. Zenye green zote ziwe selected. Okay. Ukishamaliza zote, ukisha select pale rangi ya green. Hapo umeweka option ni color. Hapa juu umeweka option ya entire drawing. Hapa umeweka multiple items. Kwa hiyo ita select vile vitu vyote kulingana na chaguzi zako utakazofanya hapa. Ukishamaliza uta select okay. Utaona okay, kumbe item zote zenye rangi ya kijani zimekuwa selected. Press escape utaona kwamba okay, tunakuja namna nyingine ya quick selection. Tunachagua hapo labda layer. Ukisema layer, layer si ipo moja tu. Kwa hiyo layer kama ipo moja, ukisema okay, utaona zina select zote kwa sababu zote zipo kwenye layer moja. Ukija hapa kwenye quick select tena, labda tuseme tunatumia sasa hivi tunatumia rangi gani? Let's say hii hapa magenta. Ukipress okay, ita select zile zote zenye rangi ya magenta. Kwa hiyo hii quick option ndio inavyofanya kazi. Hii hapa inaitwa select all. Select all ni kama unataka kuselect kila kitu, labda window yako hutaki kuselect namna hii. Scroll. Labda unataka kuselect namna hii, unataka tu click once alafu kila kitu kiwe kiko selected kwenye nani yako, kwenye model au kwenye layout labda unafanyia kazi, uta click to once pale, ita select kila object pale. Okay. Hii hapa utility nyingine, hii hapa ni calculator. Calculator ipo ndani ya AutoCAD. Utafanya kazi vile unavyotaka. 8, let's say 8 mara ngapi? Mara 5, utabonyeza sawa pale itakupa ni 40 na vitu vingine vingi hapo utakavyotaka mwenyewe kuvitumia utavitumia. Asante sana. Leo tulikuwa tunajifunza jinsi gani tunaweza kutumia hizi utilities. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa umenipata. Kama kuna swali, hizi za chini hapa mara nyingi huwa tuzitumie kwa sababu ni more advanced, tutakuja kujifunza huko mbeleni tutakapokuwa tayari tupo vizuri, tupo advanced. Tunafanya hii yote kwa sababu tu kuonyesha ni jinsi gani AutoCAD ni rahisi zaidi. Kwa hiyo pia unaweza kutumia calculator ukiwa ndani ya AutoCAD bila kutumia AutoCAD external labda au kutumia AutoCAD ya Windows na vitu vingine. Somo litakalofuata tutajifunza jinsi gani hii clipboard inafanya kazi, halafu tutamalizia hizi na nyingine kwenye somo linalofuata. Bila kusahau, unaweza kubonyeza like. Sio lazima kusubscribe kama hili somo litakusaidia, ila ni vizuri zaidi kubonyeza like ili tupate watu wengi ambao wanapenda kujifunza, iwe ni rahisi video hii kuwafikia wao. Nawapenda wote. This is Ofmae Cad. Karibuni sana kwa somo.